Watu 42 wameaga dunia baada ya bwawa la Kijabe kuvunja kingo zake katika eneo la Mahi-Mahiu nchini Kenya. Miili zaidi inahofiwa kukwama kwenye matope huku shughuli za uokozi zikiendelea. Bwawa hilo la Kijabe linakisiwa kuvunja kingo zake mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo Jumatatu baada ya kushiba mvua kubwa inayozidi kunyesha. Maji hayo yalisambaa kwenye mitaa iliyo karibu na kusababisha mauti na uharibifu mkubwa. Aidha, maji hayo yameharibu barabara kuu ya Nairobi Nakuru na kuyasomba magari ya uchukuzi. Miili ya waliokufa yalipelekwa katika hospitali kuu ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Majeruhi walionusurika vilevile wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo ya Naivasha. Mafuriko ilivamia kijiji cha Kamushiri ambapo iliharibu kila kitu katika kijiji hicho.
Ilikuwa saa 9 usiku. Kuna mtu alitupigia simu atuambia maji, nasikia maji inakuja. Sasa wakati tumeamka hivi maji naye ikaanza kutusukuma. Saa hiyo hiyo tu. Sasa nikupiga nduru, majirani wangu hiyo nyumba next yenye ilikuwa imekaribia mto, hiyo ikasikia vuvuvu masauti maji inagongana huko tudu. Pikipiki yangu ilikuwa hapo, pikipiki mbili kabebwa na maji, hawa majirani yangu wote wakabebwa. Sasa sisi maji ikajaa kwa nyumba yetu ikaanza kutupeleka juu. Sasa wakati imetufikisha karibu na mabati, nilikuwa na mtoto wa miezi 7 na mwingine wa miaka 3. Kaanza kusukuma mabati, kasukuma mabati kabisa, nikang'ang'ana, mabati kanikata hapa. Sasa nikafaulu kutokea huko juu. Sasa nikaanza kutokesha watu wangu huko juu. Nilikuwa na ndugu wangu wawili walikuwa wamenitembelea jana. Hao ndio wamenisaidia sasa kushikilia watoto, wangekuwa wameenda na maji. Sasa tukatokea huko juu ya mabati, bibi yangu tukamrushia nguo, tukamwambia toa hiyo nguo. Tulikuwa tuna simu, hata stima haikuwa. Mrushia nguo tukamvuruta tukiwa wanaume watatu, tukapita juu ya mabati.
Magari matano ya uchukuzi yalisombwa likiwemo basi la kampuni ya Easy Coach lililokuwa na watu 60. Hatima ya abiria hao haijulikani huku shughuli za uokozi vilevile zikiendelea. Hali hiyo imesababisha msongamano mkubwa wa magari ambayo yamekwama kwenye barabara hiyo kuu ambayo huwa na shughuli nyingi. Hayo yanajiri serikali ya Kenya ikitangaza watu 103 wamefariki kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini Kenya kwa sasa na zaidi ya familia 200,000 ikiachwa bila makao. Kwingineko, hali ya huzuni na majonzi imetanda huku shughuli za uokozi za kuwatafuta watu 23 waliokuwa kwenye boti zikishika kasi eneo la Kunapunda, kaunti ya Tana River.
Ile nini inamwagika.
Shughuli hizo zinaongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu zilifanikiwa kuwaokoa watu 20. Mkasa huo ulijiri saa 12 jioni wakati boti mbili lilipokuwa zikifuatana kutoka eneo la Madogo kuelekea Maroa.
Ameenda kwengine. Ameenda. Wewe nyamazeni.
Hata hivyo, boti ya kwanza haikusalimika kwenye mkasa huo baada ya kuzama na watu kina mama na watoto wakiwa waathiriwa wakuu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.